Mchungaji wa kanisa raia wa Nigeria anayetoa huduma zake huko katika taifa la Benin amezua gumzo katika mitandao ya kijamii mara baada ya kusema kuwa amemwona malaika akikatiza katika kanisa lake, huku akiwa ameambatanisha na picha zinazomuonesha malaika huyo. Mchungaji huyo Ekma Uche Phillips anasema kwamba alimuona malaika huyo katika ibada ya mkesha wa mwaka mpya wa mwaka 2022 na kisha kutoa taarifa hiyo majira ya saa 12 asubuhi. Kile kinachostaajabisha watu ni picha ambazo zimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonesha malaika huyo akiwa amevalia viatu ambavyo huvaliwa na binadamu katika shughuli za kawaida. Mchungaji huyo Phillips kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook ameandika kuwa haya ndio maajabu ya uhakika, malaika amenaswa katika kamera wakati wa ibada ya mkesha huo wa Ijumaa wa tarehe 31 Disemba mwaka 2021. Akaongeza kwa kusema kuwa sijawahi kuona kitu kama hicho tangu nizaliwe. Tupo katika siku ya maajabu makubwa. Huyu ni Mungu. Asante Yesu, aliandika kiongozi huyo. Picha zake zimeendelea kuzua gumzo huku na kule, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na inawezekanaje malaika akanaswa katika kamera za kawaida. Na mbali na hivyo pia wengi wameendelea kujiuliza malaika anaweza kuvaa viatu ambavyo anavitumia binadamu wa kawaida, na maswali mengine chungu nzima, kila mmoja akizungumza la kwake. Hili nakuachia wewe pia, tupe mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho unakiona kupitia picha hizi pamoja na maelezo ambayo nimekufahamisha ambayo ameandika mchungaji huyu ambaye anafanya shughuli zake katika taifa la Benin, lakini yeye akiwa ni raia wa taifa la Nigeria. Mimi ni Harith Jaha.